Kingine tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo madhabahuni pake, yale ambayo Yesu Kristo anafanya hata kwa sababu yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Yesu Kristo amejipandisha madhabahu yake, Bwana anasema kwamba hawezi akakosa kukufanyia kitu kizuri, umshuhudie yeye madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe na kitu cha kumwambia Mungu ya kwamba tangia nimekuja kwenye madhabahu haya nimeona umenifanyia hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakosa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakubadilishia na atakupatia kitu kizuri, atakufanyia kitu kizuri ili ajitwalie ushuhuda mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo hata moja. Na hata kama hutaki kuweka kati kamera ni sawa tu. Wewe sema. Sema. Sema bila microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar. Tangu nijipatanisha na hii madhabahu nimeona maajabu ya Mungu. Kwanza kupitia kwa Living Water. Hiyo Living Water ya madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar iliyeyusha uvimbe kwa mwanangu kwa kwapa. Mimi nilipata Living Water ya madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar. Mwanangu alikuwa na uvimbe kwa kwapa, nikaspray na nikasahau.
Uvimbe ilikuwa kitu kama nini? Boil ama ilikuwa nini?
Si boil, uvimbe, kitu kilikuwa kinakuwa kwa kwapa, ndani ya kwapa kimenona, ndio.
Kitu kimekuwa.
Mimi nilispray na nikasahau. Nilikumbuka kama wiki imepita, nikamwambia kuja hapa, kuangalia hakuna chochote.
Amen.
Nina ushuhuda ya Holy Communion. Mimi mwenyewe nilipata ajali ya pikipiki, nilivunjwa na pikipiki na kukakuwa kama wiki mbili, 15 days later kukakuwa kuna Holy Communion. Nikahudhuria Holy Communion ya Newlife Church Nairobi Altar. Siku 15 nilitumia Holy Communion na nikatembea na nikawacha crutches na nikatembea na mpaka wa leo natembea.
Siku 15 ukifanya nini?
Siku 15 after nimeumia, nimevunjwa mguu na motorbike, niko na crutches, natembelea kwa crutches, nikatumia Holy Communion, hivyo ndio nilitembea.
Hiyo ilikuwa kwa Holy Communion ya mwezi wa Disemba.
December. Nina ushuhuda mwingine wa Living Water.
Au iweke hivi. Ulivunjika ukawekwa ile chuma kwa siku 15, ukakaa na kile chuma kwa mguu. Alafu ukafika kwa madhabahu wakati wa Holy Communion Service. Siku moja uliofika ukatumia hiyo damu ya Yesu Kristo na huo mwili wa Yesu Kristo, hiyo siku tu ndio uliwacha chuma chako chini.
Ndio.
Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hizo vyuma ndio hivi hapa. Huwa nasema ziko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Evidence iko wapi? Iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaonyeshe hiyo evidence vizuri.
Amen.
Sababu kuna watu husema hii vitu iko na uongo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vitu ya Mungu. Niweke hapa sauti zangu wanarudingi wanasema tusikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vyuma zilikuwa za huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vyuma alipewa St. Mary's Hospital Lang'ata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vyuma ambazo unaziona hapa, huyu mtu alipokuja kutumia Holy Communion mwezi wa 12, ambapo alikuwa amevunjika na amepewa hizi vitu akatembea nazo siku 15. Siku 16 kwa kukaa na hizi vyuma alifika kwa madhabahu akatumia Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema ile kitu ni uhai na ni damu ya Yesu moja kwa moja, na kazi yake ni kwenda kutafuta matatizo, kwenda kuunganisha mifupa ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli ni kwamba ni ukweli, hizi vitu ni za Lang'ata, St. Mary's Hospital Lang'ata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hizi vitu. Hizi vitu huyu mtu alivunjika mguu wake tarehe 26 mwezi wa 11 2024 na akapelekwa hospitali asubuhi hiyo siku tu asubuhi, Akapelekwa hospitalini St. Mary's Hospital na akapigwa x-ray na ukweli mguu wake ulikuwa umevunjika. Jamani, hizi zote ni receipts za St. Mary's Hospital Lang'ata. Bwana Yesu asifiwe. Radiology request form St. Mary's Hospital Lang'ata, Mercy Mino Kiveli. Iko hapa yote, kila kitu kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na daktari wake ambaye ali referring Dr. Joel Mokoa, date 21 November 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi zote evidence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaitupa mwenyewe kwa madhabahu yake akampatia uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vitu ni Yesu ambaye anaokota, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii kitu jamani, ukweli huyu mtu alikuwa amevunjika. Na kwa kufika kwa madhabahu huyu mtu alivunjika, na kwa kufika kwa madhabahu Yesu akaokota hizo vyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wewe ukisema ni uongo, kwani hii ni nani? Si uende St. Mary's ukaulize kweli kama ni kweli alivunjika, na evidence ndio hii, utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu ndiye anaokota vyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vizuri sana. St. Mary's Mission Hospital Lang'ata. Tena ilikuwa ni asubuhi na mapema saa 1:37 asubuhi. Jamani, the 21 November 2024, jina lake liko pale. Hii ni evidence. Ukweli alivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili hapa. Sasa hizi vitu zina vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukawa inaona hiyo kaka. Vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
St. Mary's National Hospital. St. Mary's Mission Hospital Lang'ata. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli alivunjika mguu. Akakaa siku 15. Na hiyo asubuhi akapewa hizi vyuma viwili. Alikuja kwa madhabahu baada ya kukaa na hizi vyuma siku 15 kama ameweka hivi mbili. Nikamuuliza, mama, umefanya vizuri, niletee, nataka hizo vyuma. Amen.
Amen.
Yesu akaniambia, okota zile vyuma weka hapa kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Na mimi nikaokota vyuma. Amen. Sio mimi, huyu mtu alipotumia damu ya Yesu tu na ule mwili wa Yesu Kristo, jamani, si Yesu aliunganisha mifupa yake? Amen. Akatembea na akatupa vyuma kwa madhabahu. Wewe umekaa na chuma yako siku ngapi ama miaka mingapi? Yesu anaokota vyuma hapa na anaokota kwa free kwa kutumia damu yake na mwili wake. Alipona hivyo. Asante sana. Mwamini Yesu Kristo madhabahuni, mwamini tu. Amen.
Amen.
Asante sana. Yesu akaponya yeye, mifupa yake akaiunganisha. Siku 15 mifupa imeunganika kweli? La. Amen. Bado inakuanga bado. Lakini yake iliunganishwa na Yesu na akatupa vyuma hivi. Vyote viwili vilikuwa vyake.
Amen.
Hii kitu mnaona hapa, mwingine alikuja kwa madhabahu kanisani. Nikamwambia nipatie. Akaniambia sitaki tena. Akakataa hii kitu. Hii kitu unasema jamani, wewe ukivaa necklace wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Msichana. Unaona nini? Wacha nikushikie vizuri. Ukiwa hapo wewe utaona vizuri. Alafu nikushikie ndio nikuonyeshe hii ni nini. Sababu kila kitu wanasema iko na kazi katika ulimwengu huu. Amen. Na kuna kitu ambacho hakifanyi kazi na hakuna kitu ambacho hakina roho ndani yake.
Amen.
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 Ule msichana alikuja akivaa hivi vizuri na kabla atoke haitaki. Akakataa. Amen.
Amen.
Akasema hiyo si baby, hiyo ni yako, nakuachia. Okay. Angalia hapa vizuri. Alafu niambie wana nini? Wewe wana nini wewe? Acha nikuwekee vizuri. Mulika hapa. Unaona nini? Waona nini? Sema tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kitu ni nini? Unaona nyoka? Unaona kichwa chake? Unaiona? Sasa hii ni nyoka. Na wakati ambapo unamvaa kwa hapo kwa shingo yako unasema ah, ni smart. Unakaa tu unasema ah, hii ni smart. Sasa leo navaa ya blue, kesho nitavaa ya red. Hiyo yako toa. Hiyo iko na kazi kabisa. Amen.
Amen.
Iko na kazi katika ulimwengu wa kiroho hivyo hivyo. Amen.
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 Acha nione ule msichana wangu, unaona nini? Ule.
Angalia vizuri. Unaona nini? Unaona chain ama unaona nini? Sema tu kweli. Sema ile unaona. Kama unaona chain, nitakusaidia uone kitu kingine. Unaona nini? Unaona chain? Sawa. Kyle. Unaona nini? Unaona chain ya kuvaa? Good. Mtu atasemanga ile kitu anaona. Huyu mtu anaona nini? Unaona nyoka. Kama ule anaona nyoka na hataki kuitaja lakini ameivaa na inafurahia hapo ndani yake, anaendanga nayo. Akitoka kuoga anahakikisha kwa smart kwa kio, alafu unavaa, alafu unakuja church, unarudi na yeye, anakuja usiku, anahakikisha kanisani unalala, sababu si umemfunga. Kila kitu iko na kazi katika ulimwengu wa kiroho. Amen.
Amen.
Watoto wangu wadogo hawajajua hiyo. Nikiwafungulia hizi wataogopa hizi. Lakini pia msinunue hizi. Amen.
Amen.
Si nzuri. Si nzuri. Itakufanya uanze kuota ndoto za nyoka tu. Kitu kama hii ukivaa. Sawa? Si nzuri. Lakini si vizuri kupatanisha watoto na madhabahu mazuri mapema. Wanakuwa wakijua. Amen.
Amen.
Hawezi wakajinunulia wakavaa kwa mwili wao. Lakini sasa wale marafiki zako si unaona wanavaa zingine bling bling kwa mguu, zingine kwa mkono, si ndio? Alafu anasema smart. Ataota hizo ndoto usiku. Ataota nyoka tu. Usiku atakuwa analota na nyoka, alafu anapiga nduru usiku. Unapiga nduru na wewe umevaa hiyo nyoka. Si anakuja tu usiku. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu iko na kazi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vyuma Yesu Kristo alimponya huyu akampa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni wa ajabu tu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Sina ndio ulikuwa unasimamisha. Amen.
Amen.
Shuhuda wa pili tafadhali.
Nina ushuhuda mwingine tangu nijipatanishe na madhabahu ya
Nataka sauti. Kuna sauti.
Nina ushuhuda mwingine tangu nijipatanishe na madhabahu haya ya Newlife Church Nairobi Altar. Nilikuwa mgonjwa, niliteseka kama maisha yangu yote. Tangu nikuwe high school miaka 18 nilikuwa na shida ya tumbo, shida ya ulcers. Miaka 22 nikiteswa na ulcers. Sikuwa naweza kula chakula ina nyanya, sikuwa naweza kula spices, siwezi kula maharagwe, siwezi kunywa chai.
Miaka 20 na ngapi?
Miaka 22 siwezi kula githeri, siwezi kula sukuma. Maisha yangu ilikuwa tu ya mateso tupu.
Uko na miaka mingapi saizi? 45.
Nina miaka 45.
Na 45 ukitoa 22 years ya kutokula githeri na sukuma na nyama tamu iko na spices. Sasa wewe ulikuwa umekaa miaka ngapi ya kufurahia maisha? Shetani akikufunga na vifungo, wewe unakaa tu ukisema ya kwamba ni answers. Hakuna kitu kinaitwa answers. Roho inakuvaa ya kukutesa na kukupiga. Amen.
Amen.
Haya, ikakuwaje mama? Sababu ya masaa.
Tangu nijipatanishe na madhabahu haya ya Newlife Church Nairobi Altar, nilipata uponyaji, niko huru, nakula chochote nipendacho.
Amen. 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 Answers zako zilete hapa. Yesu akaushe hizo vidonda vya answers. Wewe ule ka uishi kama mtu ama ukule kana ukae kama watu wengine. Amen.
Amen.
22 years si miaka kidogo kama mtu ako na answers. Hawezi kukula githeri, akuli kitu chochote kizuri. Lakini Yesu Kristo akamponya na akamponya bure kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejawa na uzuri na amejawa na nguvu tele za kuponya watu wake jinsi apendavyo tu. Amen.
Tangu nijipatanishe na haya madhabahu,
Kwani ni ngapi?
mimi kwangu madawa niliweka X. Hakuna madawa kwangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, tuko huru.
Amen.
Hakuna madawa kweli.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mimi husema kilicho ndani yangu ndio nawapatia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilicho ndani yako ndicho unapatia ambao unawahubiria moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikui mgonjwa, hawawezi akakuwa wagonjwa wakijipatisha na madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna madawa kwake, kwa watoto wake, kwa mume wake, amesahau na madawa.
Wewe pia usahau na hizo madawa ukifika hapa. Hivyo hivyo tu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na Yesu Kristo amewatendea wengi, wewe pia atakutendea na wewe pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliondoa madawa kwake na kwako pia atakuondolea tu kwa mwana wa madhabahu haya ukijipatanisha na madhabahu, kwa sababu ni uhai wa Yesu Kristo ambao uko hapa moja kwa moja kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Tufikie hapa.
Amen.
Kuna ingine moja. Haitaisha wewe moja. Ngapi? Moja basi, moja.
Living Water ya madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar, nimeona maajabu nayo kweli.
Amen.
Wakati mwingine mume wangu aliniambia anasikia kama, niliona kweli akienda kuanguka, aliniambia kifua, kifua, kifua. Nikaona anaenda kuanguka, anataka kukaa chini, nikamwambia usikae. Nikampa maji, nikampa living water ya madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar, akawa salama.
Usiku, mchana, saa ngapi?
Usiku, usiku, usiku saa 8, saa 9 aliamka akaniambia, kama saa 3 hivi aliniambia nasikia ni kama baridi imemwingia kwa kifua.
Ya usiku.
Akaenda akalala. Usiku saa 8, saa 9 nikaona amekanyanga chini, aliniambia, nikaona anaenda kuanguka. Na mimi nilikuwa na living water ya madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar.
Amen.
Nikachukua nikampa na akawa salama na akapona na akalala.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio wanasema ya kwamba jamani, hii kitu iko hai. Amen.
Amen.
Hii ni living water na ni ya madhabahu haya. Hii kitu iko hai. Amen.
Amen.
Ataki zikikuja usiku, wewe unatumia nini? Unaanza kupigia mchungaji wako na analala. Na shiki simu, utakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko na hii kitu huwa nasema ya kwamba uko na silaha kwa nyumba yako. Amen.
Amen.
Uko na silaha. Tumia vizuri, utaona maajabu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani kilichokuwa kinamfanya mume wake aishiwe na nguvu ni nini mpaka anaisha? Amen.
Amen.
Ulimpaka kunywa ama ulispray?
Nilimspray kwa mdomo.
Amen.
Amen.
Ulimspray kwa mdomo wake na akalala na akawa sawa hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na nini?
Amen.
Uko na kitu kama hiki kwa nyumba yako? Hii ni ya Nairobi Altar, ni ya huyu mtu amenenea nguvu. Amen.
Amen.
Iko hivi, iko na logo yake different kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipatia huyo mzee uhai, wewe pia itakupa uhai tu. Hii kitu ilispraywa kwa mtoto ambaye alikuwa na uvimbe kwenye hapa, na uvimbe ukayeyuka, uvimbe ukatoweka.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Wewe uko na nini na unatumia nini? Pata living water madhabahu haya. Haya tu. Iko hivi, iko red, imeandikwa Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijaandikwa Mavueni Altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itoke huko kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi ni huyu. Wewe wacha ifike hapo. Peana huko. Tusikie moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sauti. Wewe ndio uamuzi moja. Kisha sauti nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nami ilikuwa like 3 weeks ago nilikuwa hapa, nilikuwa na mamangu alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya kifua na alikuwa anashindwa kupumua, alikuwa kwa oxygen. Baadaye alikuja kupona tu, alipona.
Hallelujah.
After keshoe nikapigiwa nikaambiwa ametolewa kwa oxygen, kukakaa tena akadischargiwa akaenda nyumbani akiwa mzima.
Amen. Ulikuwa hapa like 3 weeks ago. Wewe ndio uliniambia mama yako mapafu yake wanasema ni ya black. Wamekipima wanasema maini. Ulisema hivi, maini yake inaonekana ni nyeusi. Na nikachukua maini kwa madhabahu na nikampatia mama yako maini. Amen. Mapya mazuri ya uhai.
Amen.
Kesho yake ndio uliambiwa ama ni after siku ngapi?
Kesho ametolewa, alikuwa pia kwa oxygen.
Alikuwa kwa oxygen. Kesho yake akatolewa kwa oxygen.
Akatolewa.
Kukakaa kidogo kaambiwa ameenda nyumbani. Na hivyo ndio alipona. Na apone milele na milele. Amen.
Amen.
Aishi bila kulazwa, bila madawa, ashuhudie Yesu.
Amen.
Kwani itajulikanaje wewe pia uko na madhabahu mazuri na inasaidia wazazi wako? Ipo. Amen.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Milele kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, hatutaendelea na hizo shida. Ingine inawasha. Ile inawasha. Ile nzito. Amen. Nzito. Moja. Moja mzito.
Mimi nilikuwa na shida ya kidneys. Kwa haya figo, kwa haya madhabahu niko huru, Hai, sina shida na figo tena.
Kidesi ni figo. Amen.
Yesu aliniumbia figo mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru.
Amen.
Amen.
Shida za figo si nilisema Yesu Kristo anaondoa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ana shida za figo. Na Yesu Kristo nikasema jamani, ukipatanisha na madhabahu ya Yesu Kristo jamani, uhai unakuwa wako kwenye viungo vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mwamuzi tena. Nikasema utapokea uhai moja kwa moja kwa lazima, utaishi kwa lazima. Hata kama kwenu unazika, hautazika. Hata kama kwenu kuna nani alikuwa amepangiwa kukufa, ni nyumba gani walikuwa wazike mtu, hakutakuwa na mauti kwa sababu yako tu. Madhabahu yako iko wapi? Amen.
Amen.
Uishi dada kwa jina la Yesu Kristo. Kilicho ndani yangu uhai ndani yenu moja kwa moja na watoto wenu, familia zenu zote. Amen.
Amen.
Ulinzi na kivuli cha Mungu kiwe juu yenu nyote kwa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ili ajikuze tu, ili Yesu Kristo ajikuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yenu pia ionekane iko na nguvu. Amen.
Amen.
Barikiwe sana yote. Tufikie hapo. Natamani ingie kipindi kingine tuweze kumtolea Mungu na tuweze kumaliza ibada hizi moja kwa moja. Nipate nafasi niombe madhabahu ya Yesu Kristo. Tuweze kuingia kwa matoleo, tuweze kumaliza masaa yameenda. Amen.
Amen.
Mwenye nguvu,
Kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Yesu
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
mwenye nguvu, Wewe Yesu
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana, Bwana Yesu, madhabahu haya ni yako Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Yesu, umejawa na ukuu, umejawa Bwana Yesu na baraka zako za kipekee madhabahuni pako. Masaa ya Bwana Yesu tunaposogea mbele zako kutolea zaka zetu, dhabihu zetu. Bwana Yesu, matoleo yetu, zaka, dhabihu zote Bwana Yesu, sacrifices zetu ni kwa ajili ya familia zetu. Madhabahu Bwana Yesu ambayo inatesa watu, Bwana Yesu, masaa haya ambao wamejiandaa Bwana Yesu kuja kuvunja madhabahu hapa. Bwana Yesu ikavunjike, e Yesu wangu, hata mara ghafla. Nimekuona Bwana Yesu ukivunja madhabahu ghafla, madhabahu haya. Nimekuona Baba yangu ukifanya madhabahu mengine mafupi kupitia kwa madhabahu haya, hata kwa masekunde tu. Yesu wangu, madhabahu itakayovunjwa hapa ivunjike na ivunjike kwa masekunde. Yesu wangu, kwa utukufu wako. Baba, nakutolea Bwana Yesu ni kwa ajili ya familia zao, watoto wao, Bwana Yesu, ndoa zao, Bwana Yesu, mapato yao na kazi zao na biashara zao. Wengine wanakuja kukushukuru kwa yale Bwana Yesu ambao umewatendea kwa ajili ya madhabahu haya Bwana Yesu. Wamekuja wakakutolea madhabahuni Bwana Yesu na umewapa. Baba yangu, hata sasa wanapokuja kukushukuru kwa ajili ya Bwana Yesu mfalme, maana sadaka zao Bwana Yesu. Yesu Kristo, zipokee madhabahuni pako mwenyewe kwa utukufu wako. Yesu wangu, abariki wote na kila dhabihu Bwana Yesu uipitie na ubariki matoleo yote Bwana Yesu mfalme, madhabahu yaachiliwe ulicho nacho. Yesu Kristo, achilia Baba yangu kwa watu wako. Epa in Jesus mighty name. Asante katika jina la Yesu Kristo, Baba nakubariki zaidi madhabahu yako mfalme. Amen. Madhabahu yako tayari.